Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.
Nikumbushie kwamba tuko katika masiku ambayo ni bora, haya masiku ya mwanzo wa Dhulhijja. Katika nyakati hizi ni nyakati ambazo mahujaji wako Makka na baadhi yao wako Madina na baadhi yao wako Jidda, wale ambao wanakusudia hija. Lakini itakapokuwa amefika mwezi 8, mahujaji wote wataelekea katika viwanja vya Mina ambayo itakuwa ni yaumu tarwiya, kisha baadaye wataelekea Arafa na baadaye Muzdalifa, kisha wataenda katika Ramyul Jamarat kupiga mawe, kisha wataenda kufanya tawafu al-ifadha Makka, kisha watarudi Mina, watakaa hiyo hiyo tarehe 10 ambayo itakuwa ni yaumul Eid, tarehe 11 na tarehe 12. Baadhi yao watarudi na baadhi yao watabaki mpaka tarehe 13. Haya masiku tuliyokuwa nayo ni masiku ambayo ni adhima, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia kuhusiana na masiku haya kwamba hiya ayamun afdalu wa ahabbu ila Allah wa ahabbu inda Allah, ni masiku ambayo ni bora na yanapendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akatuambia alayhi salatu wassalam, fa akthiru fihinna min at-tahlili wat-tahmid wat-tasbih. Akatuambia tukithirishe sana kusema la ilaha illa Allah, kusema alhamdulillah, kusema Allahu akbar. Yani hata yule ambaye anakuwa katika watu ambao wanazungumza akasema kwamba mimi bora ngoja nikae kimya, tunakwambia usiwe kimya, fanya adhkar, fanya istighfar, sema la ilaha illa Allah, subhanallah, msalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mara kwa mara unamtaja Allah, unamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, unafanya istighfar. Na baadhi ya ahlul ilmi wakasema kwamba afdalul istighfar, bora ya istighfar, afdalul adhkar, bora ya adhkar ni kalamullah, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama unataka kujikurubisha katika jambo ambalo ni bora katika adhkar, katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, soma maneno ya Allah, Al-Qur'anul Karim. Al-Qur'anul Karim ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na maneno ya Allah ni sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo utakuwa unatamka maneno yaliyokuwa bora. Lakini pia la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, ni maneno mazuri ambayo wameyasema al-anbiya, mitume na manabii kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni maneno aliyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni maneno ambayo ni bora kuyasema yaumu Arafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema khairu duai duau Arafa, bora ya dua ni dua unayoiomba siku ya Arafa. Wa afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna qabli, na bora niliyoyasema mimi na manabii kabla yangu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haya ni maneno mazuri ambayo Muislamu anayasema mara kwa mara, anayasema mara kwa mara, yanamzidishia ujira mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo haya masiku mtu asizemee. Na mchana wa masiku haya ya mwanzo wa Dhulhijja ni bora kuliko usiku wake, kama ambavyo tunakuwa tunakumbushana katika mwezi wa Ramadhani kwamba usiku katika yale makumi ya mwisho wa Ramadhani ni bora kuliko mchana wake, na vile vile mchana Wa masiku haya ya Dhulhijja ni bora kuliko usiku wake. Kwa hiyo haya ni masiku bora, yani hizi mchana za Dhulhijja, za masiku ya mwanzo Dhulhijja ni bora kuliko mchana ya dunia nzima, ya mwaka mzima. Kama vile ilivyokuwa usiku wa masiku ya mwisho wa mwezi wa Ramadhani ni bora kuliko usiku za mwaka mzima. Na hii mchana wa Dhulhijja wa siku 10 za mwezi wa Dhulhijja ni bora kuliko masiku yote ya mwaka mzima. Kwa hiyo tukithirishe sana adhkar, kumtaja sana Allah subhanahu wa ta'ala, kutoa sadaka, jambo lolote la kheri ambalo unaweza kulifanya lifanye. Jambo lolote la kheri ambalo unaweza kulifanya lifanye, wa in qalla au kathur, sawa sawa liwe ni dogo au liwe yawe ni mambo mengi, wewe fanya, una ujira mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndiyo ambayo nilikuwa nimetia nia kwamba kwa wakati huu nikukumbushieni.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.